Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra wa ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah. Ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan adhima. Ya sahib al-asri adrikna, falaysa lana wirdun hani'un wala aishun lana raghadu. Talat alaina layali al-intidhari fahal ya ibna az-zakiyi lilayli al-intidhari ghadu. Fakhul bital'atika al-gharra'a lana muqla, yakadu ya'ti ala insaniha ar-ramadu. Ya sahib al-asr, ewe imamu wetu wa 12, ewe imamu wetu wa zama hizi, ambaye tunaamini na kuitakidi kwamba upo hai na uko na sisi, pamoja na kwamba hatukuoni kwa macho mawili. Adrikna, tunaomba msaada wako Maulaya, kuwa na sisi. Falaisa lana wirdun haniun, kutoka mtume ameondoka duniani, watoto wako, familia yako wote wameishi kwenye matatizo na mabalaa. Hakuna hata katika mmoja miongoni mwa wanao na wajukuu zako ila wameuawa kwa upanga au kwa sumu. Hatuna raha, hatuna amani siku zote. Wala aishun lana raghadu, na wala maisha yetu wala tunavyoishi tukikaa hatuna raha wala hatuna utulivu. Maulaya, talat alaina layali lintidhari fahal yabna zakiyi lilaili lintidhari ghadu. Maulaya ya sahiba zaman, tumekusubiria kwa muda mrefu ili uje uziondoe changamoto tulizokuwa nazo. Wafuasi wako, wapenzi wako kila mahala wanadhulumiwa, wamefungwa, wameishi kwenye matatizo. Lini Maulaya ya sahiba zaman tutakuona tuondokane na mitihani tuliyokuwa nayo? Faqhul bitalaatika algharrai lana muqla yakadu yati ala insaniha arramadu. Maulaya, azizun alayya an ara alkhalqa wala tura, najisikia vibaya kuwa Maulana unaonekana, lakini sisi hatukuoni kwa macho yetu mawili. Tupe taufiki siku moja uchimbuke tukuone, tubusu mkono wako Maulaya. Kama matatizo tunayo, hatutosahau matatizo yaliyomkumba babu yako na mababu zako katika ardhi ya Karbala walipouawa mauaji ya kimbari, mauaji ya kinyama ambayo tarikhi na historia hayatoyasahau. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, al-ulamau warathatul anbiya, maulama wanawachuoni ni warithi wa mitume. Al-ulamau warathatul anbiyai, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Katika masiku ya hapa karibuni, ulimwengu na duniani na Mashariki ya Kati tumempoteza mwanawachuoni mkubwa almarhum Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Said al-Hakim rahmatullahi ta'ala alayhi, alladhi yarqa nasabuhu ila Ibrahim Tabataba ibn Ismail ad-Dibaji ibn Ibrahim al-Ghamr ibn al-Hasan al-Muthanna ibn al-Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-ulamau warathatul anbiyai, maulama ni warithi wa mitume. Dunia siku chache zilizopita imempoteza mwanawachuoni huyu mkubwa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Said al-Hakim rahimahullah, ambaye ukiifuatilia nasabu yake inakwenda moja kwa moja mpaka kwa bwana anayeitwa Hasanul Muthanna, ambaye Hasanul Muthanna ni mtoto wa al-Imamul Hasan. Al-Imamul Hasan ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ali ibn Abi Talib ambaye ni babu yake As-Sayyid Muhammad Said al-Hakim anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alizaa watoto wawili, mmoja ni Abu Talib na mwingine ni Abdullah. Abdullah akamzaa Sayyiduna Muhammad, Abu Talib akamzaa Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali akamzaa Sayyiduna Al-Hasan. Sayyiduna Al-Hasan akamzaa Sayyiduna Hasanul Muthanna.
Nasabu hii inakwenda mpaka kwa Sayyid Muhammad Saidul Hakim At-Tabatabai. Kwa hivyo tunapomkumbuka leo Samahatul Marja As-Sayyid Muhammad Saidul Hakim, tunamkumbuka mtu ambaye ana mafungamano na kinasab na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini vile vile africa na africa ya Mashariki na ulimwengu vile vile umemkosa mwana wa chuoni mkubwa, mpambanaji mkubwa, mpiganaji mkubwa, mvumilivu mkubwa, rafiki yetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, Samahatul Almujtahid, Samahatul Hujja, Hujjatul Islam wal Muslimin, Sheikh Hassan Mwalupa rahimahullah. Mwana wa chuoni huyu ambaye naye anakutana vile vile na Mtume Muhammad, lakini si kwa nasabu yake, anakutana na Mtume Muhammad kwenye yale maneno ya Bwana Mtume aliposema, balighu anni walau aya, kamateni ujumbe wangu muufikishe hata kama ni aya moja. Sheikh Hassan Mwalupa, kwa wale wasiomtambua, nataka niwaambie ya kwamba miongoni mwa watu waliofikisha sio aya moja, waliofikisha ujumbe wa Mtume Muhammad, waliofikisha ujumbe wa Uislamu, waliofikisha ujumbe wa Ahlul Bait katika africa hii ya Mashariki ni Sheikh Hassan Mwalupa. Balighu anni walau aya. Sheikh Hassan Mwalupa ameirithi kazi ya Mtume Muhammad. Nataka niwaambieni ya kwamba Kenya hii sina shaka nayo, vituo vyote au 90% ya marakizi za mashia, za vituo vya kishia vilivyoko katika ardhi ya Kenya, 90%, sitaki niseme 100, vinaongozwa na watu waliolelewa na watu waliofunzwa na watu waliorithi ilmu ya Sheikh Hassan Mwalupa. Hupiti kwenye kituo katika vituo vya Kenya isipokuwa ilmu ya Sheikh Mwalupa ndiyo inayosimamia kituo hicho, iwe ni vituo vya Bilal Muslim Mission vya Kenya au iwe ni vituo vya taasisi nyingine za Kenya kama vile Rasulul Akram, lazima kuna mkono na watu waliosoma chini ya mimbar ya Sheikh Hassan Mwalupa. Alulamau warathatul anbiya. Kwa hivyo Sheikh Hassan Mwalupa anaonana na Mtume Muhammad katika kazi aliyoifanya hapa Tanzania. Hapa Tanzania vituo vingi, ikiwemo na hapa msikitini tulipo, ikiwemo na vituo vilivyoko chini ya Al-Imamu Sadiq, vinafaidika na ilmu ya Sheikh Hassan Mwalupa. Lakini huenda jina hili likawa mara ya kwanza kwa watu wanalisikia leo likitajwa. Lakini kazi ya Sheikh Hassan, moja ya watu wanaofaidika nayo Ni vituo vilivyoko Tanzania na ambavyo navitambua, sitaki nivitaje, nataja hiki cha hapa kwangu tu, kinafaidika na ilmu ya Sheikh Hassan Mwalupa. Kwa hivyo Sheikh Hassan hakubalighi aya moja, amebalighi ayat. Sitaki nikuambie misikiti na baadhi ya taasisi zinazoongozwa ni watu waliosoma chini ya mimbar na maelekezo ya Sheikh Hassan Mwalupa. Ayatullah Samahatu Sayyid Muhammad Said al-Hakim adraka ma halla bin Najaf al-Ashraf wa hawzatihi al-ilmiyyah al-qayyima بالتحديات والمصاعب والفقر الشديد، ومع ذلك سماحة المرجع لم يتزحزح، لم يترك موقفه، بقي صامدا دفاعا عن المذهب ودفاعا عن أهل البيت في تلك الظروف الصعبة والفقر الشديد المدقع. العلماء ورثة الأنبياء. المرجع سماحة السيد محمد سعيد الحكيم, ukisoma historia yake alivyopambana kwenye kipindi katika miongo ya maisha yake, ilifikia kipindi Najaful Ashraf, hauza ambayo lau si hauza hiyo, nadhania nitakuwa sikosei, lau si hauza hiyo, sidhani kama leo mashia wangekuwa na wana wachuoni wazito na wakubwa. Wana wachuoni wakubwa na wazito unaowaona na kuwasikia ni matunda ya chuo kikuu cha Najaful Ashraf. Lakini chuo hiki kilifikia mahala kipo kwenye mikakati ya kuifuta, kipo kwenye mikakati ya kuiondoa. Chuo hiki kikatiwa njaa, chuo hiki kikatiwa ufakiri, chuo hiki kikawa na changamoto ambazo huwezi kubakia Najaf kusoma. Lakini As-Sayyidul Marja As-Sayyid Muhammad Saidul Hakim alithibiti, aling'ang'ania, alikubali kukaa njaa, alikubali kupata matatizo, alikubali changamoto zote zilizokuwepo, lakini Hauzatun Najafil Ashraf isife, ibakie, kwa sababu lau hauza kama itasambaratika, itaondoka, mashia wapi watakwenda kuchukua ilmu? Saidi akapambana kwenye mazingira magumu ya kutisha, kwenye ufakiri wa kupita kiasi, mapambano yale yale ya Mtume Muhammad na Makuraishi ndiyo aliyopambana Said Muhammad Saidul Hakim mpaka hauza leo ikabakia iko salama vile unavyoiona, na bado tunafaidika na uwepo wa hauza ile takatifu. Nikiangalia muanat Matatizo, changamoto alizokumbana nazo Sayyid Muhammad Saidul Hakim katika kubakia hauza ya Najaf yananikumbusha mapambano aliyopambana mwanawachuoni huyu mkubwa Sheikh Hassan Mwalupa Kenya katika kuhakikisha hauza na chuo cha Matuga cha Amiri al-Mu'minin kinabakia hai na salama salimini. Changamoto alizokumbana nazo Sheikh Hassan Mwalupa katika hauza ya Amiri al-Mu'minin na madrasa ya Amiri al-Mu'minin iliyo Matuga, sioni kama ziko mbali na changamoto alizopambana nazo Said Muhammad Saidul Hakim katika kukibakisha chuo cha Najaful Ashraf. Kama ni njaa, Sheikh Hassan Mwalupa amepambana na njaa ya kupita kiasi. Kama ni shida, Sheikh Hassan Mwalupa amepambana na shida ya kupita kiasi. Naomba niwapeni mfano mmoja. Nilibahatika kualikwa kwenye semina katika chuo cha Matuga. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2006. Ilifanyika semina ya mubalighina, nadhania ni wote wa Kenya au walioko mwambao wa Kenya. Katika semina ile iliyokuwepo chuo cha Matuga, asubuhi wana semina walikuwa wakinywa uji wa sembe, ndio ilikuwa chakula cha asubuhi kwa wanasemina. Mchana walikuwa wakila dona, wakila sembe pamoja na mbuzi wa makafara. Na nadhania nitakuwa sijakosea, usiku pia walikuwa wakila sembe hiyo hiyo wana semina, kama nitakuwa sijakosea. Pamoja na hayo yote, Sheikh Hassan Mwalupa na njaa hiyo na uji huo ndio uliotengeneza maelfu ya wanafunzi, maelfu, sio elfu, maelfu kwa muda mchache. Sheikh alisimama kwa miguu miwili na njaa yake, wakatakharaj maelfu ya watu waliopita. Na sidhani, mimi sio Mkenya, sidhani kama katika ardhi ya Kenya kuna taasisi iliyofanya kazi kubwa kama taasisi ya Amiri al-Mu'minin chini ya usimamizi wa Sheikh Hassan Mwalupa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sidhani. Lakini pamoja na njaa kubwa aliyopambana nayo, Samahatul Marja Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Said al-Hakim baqiya fi sijni sanawat wa fi dakhili sijn hawala as-sijn ila al-hawza al-ilmiyya. Wa atadhakkar bi anna ba'd muallafatihi wa minha risalatuhu al-amaliyya qama bikitabatihi fi dakhili sijn, yani tahawala sijnu ila alhawza wa makani ad-dirasati wat-ta'limi wat-tarbiya.
Samahatu Sayyid Muhammad Saidul Hakim amekaa gerezani, amefungwa. Hili je ilmu kubwa lilokuwa nalo, la hawakuangalia, la, amefungwa na ilmu yake. Hakuna jambo linalowaliza wanawachuoni kama kumuona mwana wa chuoni amevua kilemba. Wanawachuoni kilemba hiki huwa wanakivua wakati wa kulala, na hata siku ya kuwapeleka makaburini kilemba kinawekwa juu ya janaenza lake. Kilemba ni haiba yake, kilemba ni hishma yake. Wakili na mwakilishi wa Asayidul Khoi, kama nitakuwa sijakosea, au Asayid Muhsinul Hakim At-Tabatabai, wakati Al-Imamu Al-Khomeini Quddisa Sirru alipofukuzwa Irani na Shah akakimbilia Uturuki, wakil wa Asayidul Khoi au Asayid Muhsinul Hakim, sikumbuke vizuri, alipokuja kumtembelea alilia. Kwa nini alilia? Kwa sababu Uturuki haikumruhusu Al-Imamu Al-Khomeini avae kilemba. Wakili wa Marja alipofika alilia kumuona Al-Imamu Al-Khomeini amekaa hana kilemba. Kwa hiyo kwa wanawazuoni kilemba hakitoki kichwani. Hawezi kuwapokea watu mwanawachuoni hana kilemba. Ni kilemba cha Mtume Muhammad kwa itikadi zao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Said Muhammad Saidul Hakim At-Tabatabai yuko ndani ya gereza, yuko na kijikofia, amevuliwa kilemba. Huruhusiwi kuingia gerezani na kilemba. Lakini Sayyid alilibadilisha gereza na wafungwa kuwa hauza na kuwa chuo, na akaandika vitabu akiwa gerezani. Moja ni kitabu chake cha fiqhi, Risala Amaliya, ameiandika akiwa ndani ya gereza. Na wakatoka gerezani watu wamehafidhi ilmu, wamehafidhi vitabu. Waliokuwa na Samahatu Saidi gerezani wametoka, wengine wametoka gerezani wamehafidhi dua ya Abi Hamza Thamali, wengine wamehafidhi dua Kumail. Na ilikuwa dua Kumaili ikisomwa ndani ya gereza, pamoja na kwamba wenye gereza walikuwa hawaruhusu, lakini utawafanyaje? Utawaua? Nikimwangalia Sheikh Hassan Mwalupa naona anafanana na Said Muhammad Saidul Hakim. Sheikh Mwalupa hakufungwa gerezani, lakini Sheikh Mwalupa alifungwa kifungo cha nyumbani. Sheikh Mwalupa pamoja na kazi kubwa aliyoifanya alikuwa kifungo cha nyumbani. Kifungo cha nyumbani cha vipi? Kifungo cha nyumbani kukubaliana watu kwamba huyu tusimuunge mkono katika mambo yake ya kuendesha dini. Kwa hiyo Sheikh Hassan Mwalupa alibakia na njaa yake akisomesha, na wafanya biashara Waislamu wapo, na wafanya biashara wa Mashia wapo, si kwamba hawapo, na matajiri wakubwa ni Mashia, na wafanya biashara wakubwa ni Mashia.
Lakini hawakuwa tayari kumsaidia Sheikh Hassan Mwalupa anayeuendesha ushia. Nazungumza maneno mazito na haya hawezi kuyasema isipokuwa mimi tu peke yangu. Narudia tena, nasema maneno mazito na maneno haya naweza kuyasema mimi tu, Hemedi Jalala Mwakindenge. Mwingine yoyote atakayeyasema atakufa na njaa kama Hassan Mwalupa. Lakini wafanya biashara wa Afrika Mashariki, wafanya biashara wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, Waislamu, acha Waislamu, Mashia, wafuasi Mashia wanaodai ya kwamba ni wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait walimfunga Sheikh Hassan Mwalupa. Sheikh Hassan akasomesha watu kwa kunywa uji. Sheikh Hassan akasomesha watu zaidi ya miaka 3. Nilipewa habari kwamba iliwahi kuja kontena ya ngano, ngano ambayo haijasagwa, sijui wenyewe waliuza huko. Ilipobakia ikaona waitupe, waipeleke wapi? Waipeleke kwenye hauzatu Amiril Mu'minin, madrasatu Amiril Mu'minin, waipeleke kwenye chuo cha Sheikh Hassan Mwalupa. Yani maana yake ni kuitupa, hawana mahali pa kuiweka. Ilipopelekwa huko ngano, nadhania hii ilikuwa ndiyo chakula, kama nitakuwa sijakosea, miaka 3 au miaka 4. Sheikh Hassan alishindwa pesa ya kwenda kusaga ngano, kipatikana shilingi 2 huko juu juu. Pamoja na hayo, bwana huyu aliyefungwa na kumtenga asisaidiwe, leo hii taasisi za Mashia Kenya na Tanzania ndizo zinazofaidika na watu waliokula ngano kutoka kwenye chuo cha Sheikh Hassan Mwalupa. Kama Said Muhammad Saidul Hakim alifungwa gerezani, Sheikh Hassan Mwalupa alifungwa kifungo kibaya na kizito, nacho ni kifungo cha kumwacha na njaa yeye na vijana wake. Mwisho, ninapomwangalia Said Muhammad Saidul Hakim, ukijaribu kuangalia msimamo aliyokuwa nao kama muballigh, unakwenda sambamba na yale maneno ya Mungu, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna wala yakhshawna ahadan illa Allah. Moja ya sifa ya muballigh, moja ya sifa ya mtu mwenye kupeleka neno la Mungu mbele, hamuogopi yoyote, anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya sifa ya mtu anayepeleka neno la Mungu. Said Muhammad Saidul Hakim Kuweza kubakia na kupambana kipindi cha utawala wa Mwingereza na kipindi cha Saddam al-Hussein, Saddam, wama adraka man huwa Saddam. Kipindi cha Saddam, sijui nikueleze nini kuhusu Saddam Hussein, mtu aliyekuwa raha yake ni kuwaua wafuasi wa Ahlul Bait, yani ndio asikie raha. Ili awe na raha ni kuua familia ya Sayyidul Hakim, familia ya Hakim. Sitaki nikutajie watu waliouawa katika hiyo familia. Hivi mtaamini kipindi cha Saddam ilikuwa kitabu cha Kishia ni marufuku kuonekana mtaani? Nchi ambayo asilimia kubwa ni Mashia, vitabu vya Kishia ni marufuku. Lakini Saidi alibakia, hakumuogopa Saddam wala hakuwaogopa wakoloni Waingereza, alimuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakupiga magoti kwa wakoloni. Na hivi ndivyo alivyokuwa Sheikh Hassan Mwalupa, Mungu amrehemu. Niko na watu ambao wanamjua vizuri Sheikh Hassan Mwalupa, na mimi ni mmoja katika watu nadai kwamba namjua vizuri Sheikh Hassan. Ilikuwa haogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yakun yakhsha ahadan illa Allah. Na ndiyo maana Sheikh Hassan kwa kuwa hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh ameniandikia hapa, ananiambia Sheikh Hassan Mwalupa kwenye taasisi yake na kwenye chuo cha Amiri al-Mu'minin cha Mashia matajiri, miaka 4 hauza haina maji, haina umeme. 4 years, miaka 4 hakuna umeme wala hakuna maji, na tupo wafanya biashara Mashia. Na ndio maana nasema haya naweza kuyasema mimi tu, haya mwingine yoyote atakayoyasema na yeye pia atapata njaa hiyo hiyo. Lakini mimi naweza kusema kwa nini? Kwa sababu mimi nina sifa ile ile ya Sheikh Hassan Mwalupa, na sifa ile ile ya Said Muhammad Saidul Hakim. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na wengine wote, mashekhe, wafanyabiashara, wenye mji, maalhumhumu, hao na waheshimu sana, simvunjii heshima hata mmoja katika wao. Ahtarimuhum ihtiraman shadida, na waheshimu mno. Wa atawadau amamahum, na wanyenyekea, lakini la akhsha ahadan illa Allah, simuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 4 Sheikh Hassan Mwalupa, nataka nikwambie sasa, lakini sikutajii jina. Kwenye kipindi cha aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, kwenye harakati zake za uchaguzi Uingereza, mmoja kati ya wafanya biashara Mashia kutoka Kenya ndio alikuwa akimsaidia. Mfanya biashara Muislamu Shia ndio amemsaidia Tony Blair katika harakati za uongozi, za kura, kutafuta kura, kumwezesha. Lakini hatukuwa tayari kumsaidia Sheikh Hassan Mwalupa kwa kazi nzuri ya kimataifa aliyoifanya. Leo hii tunajifakharisha na vilemba Tunajifakharisha na amaim zilizoko Kenya ni natija ya Sheikh Hassan Mwalupa. Sheikh Hassan alikuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutishwa na pesa, na mengi ya kuyasema na waelezeni mwisho tu. Amefuatwa na pesa zimejaa kwenye briefcase. Anaambiwa chukua fedha hii, ondoka Matuga, hatutaki hii kazi nzuri unayoifanya. Sheikh Hassan amekubali kufa maskini, lakini abakishe madhhab, abakishe Ahlul Bait ikitajwa. Sintosahau kazi yake ya tafsirul Quran, ya tarjama aliyoifanya Tafsirul Kashif. Hakuna kwenye ulimwengu wa Kishia tafsiri ya Qur'ani iliyokamilika kama tarjama ya Tafsirul Kashif aliyoifanya mwanawachuoni huyu Sheikh Hassan Mwalupa. Na sitosahau mapenzi makubwa ya Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub, muasisi wa Almadrasatu Shamsiya Tanga, kwa mapenzi yake makubwa kwa Sheikh Hassan Mwalupa. Sheikh Hassan, taasisi ya Bilali ilipompeleka Mombasa, ilipompeleka afwan Moshi, amekwenda kumuaga mwana wa chuoni mkubwa Sheikh Muhammad Ayub, akamwambia ukienda Moshi usibakie na ilmu hiyo, nenda Arusha, kuna ndugu yangu wa kiilmu nimesoma naye aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Arusha kipindi hicho. Akamwandikia barua, amwambia ukienda mpelekee hii, uwe unakwenda kusoma kwake. Mwenye Sheikh Hassan anasema wino huo na khati hiyo ya Sheikh Muhammad Ayub nimeihafidhi ndani ya sanduku langu, huwa natoa na busu alafu nairudisha.
Muhammad wa ali Muhammad.
Na Sheikh Hassan Mwalupa kabla ya kuondoka kwake duniani hakutosheka tu na tarjama, la, bali alikaa kuanza kuandika tafsiri ya Qur'an ya kwake mwenyewe. Mauti yamemkuta bado hajaimaliza kuiweka vizuri tafsiri yake ya Qur'an aliyoiandika yeye kama mufassirul Qur'an. Qur'ani ilimpenda Sheikh Mwalupa na Sheikh Hassan Mwalupa aliipenda Qur'an. Na mwisho wa kifo chake Sheikh Hassan Mwalupa, neno lake la mwisho ilikuwa ni aya ya Qur'an aliyoisoma, na baada ya kuisoma aya hiyo Sheikh akazima na akaiaga dunia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za al-Imam al-Hussein, wanawachuoni hawa wakubwa, atakapowafufua Mwenyezi Mungu awafufue pamoja na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabwana wakubwa hawa waliotangulia, Mwenyezi Mungu la tahrimna ajrahuma, Mwenyezi Mungu usituzuilie ya Rabbi malipo yao, wala taftinna ba'dahuma, na wala usituonde baada ya wao kuondoka duniani. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba utie furaha, utie raha ndani ya kaburi la Sheikh Muhammad Saidul Hakim, utie raha na furaha ndani ya kaburi la Sheikh Hassan Mwalupa. Allahumma ij'al quburahuma rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahuma hufratan min hufarin niran. Allahumma nawwir quburahuma binuril iman, nawwir quburahuma binuri ahli albayt alayhimus salam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Tub alaina ya maulana innaka anta tawabu rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin ma'a salawat.